Sema nitakombolewa. Shetani atake asitake, na neema ya Mungu itakuwa kwa maisha yangu. Nitapata nguvu na uwezo na mamlaka ya kushindana nao, na hawatanishinda. Hata kama watakaa wanashinda, hawatashinda. Neema ya Bwana i juu yangu. So yale mapenzi ya Mungu ambayo alikuwa nayo na mpangilio wake na maono ya Mungu kwa maisha ya kila mmoja wetu hayawezi kuwa maono ya mateso, hawezi kuwa maono ya kisirani, haiwezi kuwa maono ya kwamba kila siku unakaa katika bakuli ya machozi. Bakuli ya machozi ni kwamba unalia. You see what I was saying, unapoangalia setup ya Mungu vile anavyo set jamii, a home or a family or a marriage is supposedly a place of joy, love, satisfaction. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio unaona Mungu anapoangalia anatutakia nini, lazima tuangalie what is the vision of God for a family. Lakini it becomes the opposite. Mnapoanza inakuwa mzuri, lakini mkiendelea, shetani anawinda, anawinda, anakuja anapanda maroho yake hapo. And what was supposedly to have been a place of joy, a place of satisfaction, then it can becomes a place, inakuwa ni mahali ya kilio na machozi. Na unaangalia, kwani hii ndiyo mapenzi ya Mungu? No, no, it is. It is not. Kwa sababu Mungu hakuwa anataka hivyo, lakini ndivyo ambavyo shetani alikuwa anataka. The Christian home is not just a building, it is an atmosphere, a place you always eager to be. Kama kwamba utakuwa ni Mkristo na ndoa ile ya Kikristo, it is a place where all of us should be always eager to be. Unakuwa na shauku na mapenzi ya kutaka ukuwe mahala pale wakati wote. Lakini unaona kama uko kazini, ukifikiria mahali ambapo utaenda, na nataka ujiulize swali hilo, kama kwamba utaenda tu kukuta yule yule mwanamke kwa nyumba akiwa pale, kama anafikiria huyu mwanaume tu ndiye atakuja hapa, roho inajikunja. A home is a place where family lives. The first home was the Garden of Eden, and this gives two impressions of a home: a place to enjoy, beautiful, peaceful, and welcoming. A place to tend and to make beautiful. The most important element of any family, however, is not the building, how large or how small the building is, but the relationship existing between these two people. Hawa watu vile wanavyokaliana, hawa watu wanaweza kuwa, na ndio nilikuwa ninasema mimi saa ingine naangalianga, yaani unaona kwamba hawa watu jinsi wanavyokaa na wanavyopendana. Na remember, huwa nakumbusha watu ile inaitwa humble beginning. Pale mwanzo mlipoanza mkiwa mnalalia makatoni, baadaye mkapata mattress, baadaye kitanda ikakuja, baadaye mkaondoka kama bati, baadaye mkaondoka ile ya matope, baadaye mkaenda room mbili, ikafika mahali ya kuhama mtaa, mkaenda mtaa mzuri, baadaye mkakuwa na kwenu. As you are growing from one step of glory to another, does the love for each other and for the family grow from one step of glory to another? Na hapo ndio nakuta kwamba unawindwa. Shetani anakuwinda. And the reason why the devil is windering you is not usafikiria kwamba huyu hakona mema. Atakuitaitia ni kama kwamba anakuitia mazuri, but at the end of the day anakuitia Kuharibika. Remember the mistakes that were done. They should never be repeated again.